Basi tena pale mimi nikawa sina jambo la kufanya tofauti na kufanyaje, kuendelea kusubiria ile miezi ya kujifungua ifike, kwa sababu kweli washaingia tena mimba, nisifanyaje, nisitoe, niendelee kulea.
Mm. Mm.
Kipindi nalea ile mimba, yani dalili zote zile ninazojisikia ni kama mtu mjamzito wa kawaida, umeona.
Mm. Mm.
Mimi nikauliza, jamani, hili swala natakiwa niende kliniki au nikae nalo?
Mm.
Wakaniambia tunakwenda kliniki wala nini, hata siku ya kujifungua utajifungulia, sisi tutakapotaka sisi.
Mm.
Anakuja kuniletea nani hayo majibu, ananiletea Shadia.
Okay.
Basi mimi nikawa nipo na tumbo langu, basi marafiki zangu akafurahi, nakwambia nikiposti na nilivyoona kitumbo changu, lakini watu hawajui zama ambayo mimi nitakuja kunipata mbeleni. Mimba ikafika miezi 4, mimba ikafika miezi 5, na siku zinavyozidi kwenda, kumbuka biashara, mambo yanazidi kuwa mengi kiasi kwamba yani ile biashara ninaifanya sasa, naona nianze kufanya biashara nyingine kubwa zaidi ya ile, yani nifanye biashara nyingine kubwa kuliko zile biashara ninazozifanya, umeona.
Mm. Okay.
Nikabuni biashara nyingine ya kutafuta makontena, kuwa nayalipia, napakia mizigo ya watu, sasa naleta, achana na ile mizigo yangu, yani ile mizigo ya watu ambao wenyewe wanaagiza mzigo mkubwa, yani kampuni ya usafirishaji ambayo inatoka direct sehemu fulani mpaka sehemu fulani, umeona.
Mm. Mm.
Mimi nikawa nipo nahangaika bado. Kumbuka nilikuwa natafuta mwanasheria kwa ajili ya usimamizi wa mali zangu, simeisha kuja kujua kwamba zile hela zinazokuwa wazi muda wowote zinaweza kupata jambo.
Okay, na unasubiria hukumu kutoka kwa Zahara kule baada ya kujifungua.
Ehe, ehe, yani sielewi kitakinipata. Kwa mimi nikawa nipo nafurahia maisha yangu, lakini kile kipindi nilikuwa nakunywa pombe, nakwambia rafiki yangu mmoja akaniambia utamzaa mtoto upo mgongo wazi, unakunywa sana pombe, lakini napata mawazo kila kitu najaribu kumweleza yule mtoto wangu wa kiume, namueleza, namtafuta na kaka zangu wale, nawaambia baba alikuwa kashajitokea tena na mke wake alivyokuwa kafariki vile, basi baba alipata kuchoka kwa haraka, yaani ule uzee kama yani ule utu uzima kama ulizidi mara mbili ghafla baada ya kumpoteza mke wake.
Mm. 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 Mhm.
Siku kweli zikaenda, sina kadi la kliniki baba, sina nini wala nini, mimi nakaa na ile mimba tu hivi, nikijisikia hali hii naambiwa kawaida, vumilia.
Mm.
Sasa Aziza hajui kama mimi nilipewa masharti gani wala nini, hajui kama ile mimba ni ya nani.
Mm.
Aziza akaniambia mbona uende kliniki ufanye hichi ufanye kile? Nikamwambia Aziza, mimi nitaenda, mimi na daktari wangu specialist ndio naenda kuonana naye kila kitu, kadi naacha huko huko, naendelea kumzuka, simwambii ukweli kile kinachonisumbua.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kweli tunaendelea kwenda, ule mtoto ndo kwanza anafurahia, huyo alonipa mimi ujauzito tena mwanaume anafurahia, anakwambia anajiandaa kabisa kupata mtoto, lakini hajui pale, hajui mimi kwenye kichwa changu nawaza hivi, nitakuwepo vipi kweli mtoto atazaliwa?
Mm.
Je, akizaliwa mimi nitakuwepo nipo hai au vipi? Tumbo likawa kubwa, unajua tumbo likawa kubwa kuliko mimba ya kawaida. Basi
Ikiwa na miezi mingapi?
be
Miezi ilifika mingapi hapo?
miezi imefika kama 7, lakini tumbo limekuwa ni kubwa, yani tumbo limekuwa ni kubwa haswa, umeona.
Kama la miezi 9.
Yani kama na miezi 9 au na zaidi, yani kwa haraka haraka mtu alipokuwa akiangalia lile tumbo anahisi kama naweza nikawa sio kwamba na mimba ya mtoto mmoja.
Pacha.
Ehe, tumbo kubwa nakwambia.
Mm.
Hapo miezi 7, ile miezi 7 nikaumwa kiasi kwamba nilipoumwa, tunajua ukishakuwepo una ujauzito kuna hali nyingine zinajitokeza kujitokeza tu ndani zikuharibie siku.
Mm. Mm.
Nikaumwa hicho kipindi nilipokuwa tena hata kazini siendi. Yaani kwenye biashara zangu tu natuma wale watu wananisimamia, wanaendelea kuendesha biashara zangu, mimi nitakuwa nakaa nyumbani.
Mm. Mhm.
Umeona?
Mm.
Basi hiyo siku nikawa najisikia vibaya.
Mm.
Najisikia vibaya kule, nikasema hata sio kweli, moyo unanienda mbio. Umeona miguu kama inachoka.
Mm.
Yaani hali zinanitokea tokea ambazo hazieleweki.
Mm.
Nikasemaje, lakini kujifungua mimba ya miezi 7 ni kitu chawezekana, isije ikawa huu ni uchungu, mimi unafanyaje? Unanishika.
Mm.
Maumivu sina, lakini tu nasikia tafrani kuanzia ilianza kama saa 11 asubuhi ile hali ndio iliponianza.
Mm. Mm.
Kila nikijaribu kujifanya hivi kujifanya hivi, hamna. Najisikia roho inanienda, moyo unanienda mbio, hali sio hali, yani nakosa raha. Basi mimi nikanyanyuka, nikamwambia mwanangu, wewe nipeleke.
Mm.
Yule mwanaume akaniambia nipeleke, nikamwambia unaona safi. Ile hospitali ambayo mimi ilikuwa kwenye kichwa changu kwamba usi wenyewe anasema si nitajifungua navyotaka mimi, kuna sehemu nilishaona kabisa uchungu ukinishika mimi nitaenda.
Na uliona dalili zote za uchungu kwa sababu uliwahi kuzaa, kwa hivyo umeona hizi dalili ni za uchungu.
Nikaenda ehe, kwa sababu tayari ni mama, nilishakuwa na mtoto mmoja.
Mhm.
Basi nikasema sio kweli, ile hali imetoka saa 11, nimevumilia saa 12, saa 1, saa 2. Alafu kumbuka hivyo ubaya mimba ina miezi 7, sio niweza kujifungua ile.
Mm.
Umeona, japokuwa wengine wanazaa miezi 7.
Njiti.
Basi nikaenda toka pale hospitalini nikafika, kwa sababu hivyo tena na nikampigia tu daktari nikiwa njiani kwamba mimi nakuja, najisikia hivi, najisikia vile. Akaniambia haya, wewe njoo. Nilipofika pale nikafanya vile vipimo vya awali, lakini vipimo vya awali vikaonyesha kwamba pressure iko juu sana. Umeona, kitu ambacho kinaweza kaleta matatizo. La sivyo mimi inabidi nifanyiwe matibabu, nifanyiwe operation wala watoto watolewe, maana ile pressure ilishakuwa ipo ni kubwa, yani ipo ni kubwa haswa. Basi nilikuwa namwambia daktari itakuwepo vipi, akasema kwamba kama ungeweza kurelax ukatulia, tukakupa na dawa ya kushusha pressure ukakaa sawa, utaendelea, lakini pressure ikiendelea kuendelea kupanda namna hii itakuletea shida na hao watoto. Umeona? Akaniambia hivyo ultrasound ya mwisho ulifanya lini? Nikamwambia daktari, sijui kufanya ultrasound. Sijawahi kufanya kitu chochote mimi, kama unavyoona hili tumbo liko hivyo, mbona usinengeneke, usifanye kitu chochote. Yaani usio kaniambia sio nataka unifanyeje, sio ufanyeje, mimi si nikaambiwa nimebeba minyoka kwenye tumbo langu na kwa sitaki. Wewe niache hivyo hivyo. Akaniambia pale basi kutumia hivi vidonge tu, tuangalie unavyovitumia baada ya muda fulani presha yako inaendelea kukaa vipi. Kweli vile vidonge mimi nikawa nimepewa, vingine vimewekwa chini ya ulimi, vingine nimewekwa drip, nimelazwa pale hospitali. Basi nilipokopo tena na shoga yangu nikampigia simu, na nilishatengeneza marafiki wengine, nikawapigia simu. Naye nimelazwa, akaniambia zimefika siku za kujifungua, nikamwambia bado nitaraji. Eh, bado mbona umeenda hospitali? Nikamwambia nimekuja hospitali kwa sababu afya nilikuwa naiona iko sawa, lakini bado mimi nataraji. Haya, tutakuswalia, amini amini, inshallah inshallah. Nikalala hospitali ile siku usiku. Sasa nikawa nimepata njozi mbaya kweli ile siku. Yaani nimepata njozi, yani nimemzaa mtoto lakini amesongwa songwa na mlenda, yani kuna vitu vinamfunga funga, yani kama malendalenda hivi anamfunga funga mtoto, anamfunga funga kwenye sehemu ya uso, anamfunga kwenye shingo, yani mtoto kama hapati hewa ya kumtosha. Kila nikijaribu kuvuta hivi, yani maduda yanavutika vutika, yani kitu kama kinamnyima mtoto kupumua.
Amezibwa. Kama mtu alomezwa na chatu.
E, yani kama kuna kitu kinammomonya, si kinamfanyaje fanyaje. Yani si unajua, ni kama ambia daktari anasema, "Ah, wewe unafikiria sana na hiyo hali ya kuota ndoto kama hizo zinatokea sana kwa wajawazito, lakini usiwaze, ukiendelea kuwaza presha itaendelea kupanda, tutashindwa kukuhudumia." Basi ile presha nilipokuja kupimwa asubuhi, nilipokuja kupimwa usiku saa 7 saa 8, ile presha ikawa ina drop, inaanza kurudi kwenye hali yake ya kawaida. Umeona, nikijaribu kuangalia huko chini wanawake wanavyoelewa, bado yani hamna dalili ya kwamba eti sijui nje imefunguka wala nini, iko kitu hakipo. Umeona? Nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, nikaambiwa unataka utaendelea kukaa hospitali au unaenda kusikilizia nyumbani, kwa sababu hiyo hali sio rafiki, presha inakuwa inakusumbua sana. Basi nikawa nimeandikiwa sindano pale za kuchoma. Mwana daktari akaniambia unaweza kuja kila siku kuchoma sindano au mimi muoga kukaa hospitali. Kwa hiyo mimi nikasema mimi nitakuwa nakuja kuchoma sindano. Haya haya, nikarudi nyumbani. Akaja akanifuata bwanangu pale akanirudisha nyumbani. Akanirudisha nyumbani, yani niko imekaa kabisa sawa, sema ndio tumbo lile baba zito, tumbo zito tu, yani tumbo naliona nzito kiasi kwamba unajua mimba sio nzito, mimba ukibeba usikii kama nzito, usikii kama unaelemea upande mmoja, lakini ile hali mimi nilikuwa nachoka, yani nachoka vibaya mno, tumbo lile kubwa
Linakuelemea.
linaelemea level, yani kuna muda sisikii kama kuna kitu kinacheza tumboni, nasikia tu zii, yani kitu kimetulia tu kimetulia. Na wakati kuna muda kabisa unasikia mtoto anagusa, anatokea huku anaelekea kule, unasikia.
Anacheza.
Lakini kuna muda mimi nilikuwa kunanitokea hali sisikii chochote, najisikia zii, natulia. Basi nikarudi nyumbani nikawa sasa siwezi tena hata kutoka. Nikitoka tu pale uani, nikifanya mazoezi pale uani, muda mwingine siwezi kwenda mara mbili. Nimechoka, kila kitu kimenichosha. Basi yule tuseme mke mwenzangu kwa yule mwanaume alionioa Zanzibar, akawa amekuja pale nyumbani. Kumbuka alijifungua mtoto alafu mtoto akawa bahati mbaya. Kwa hiyo akawa amekuja pale kwangu kwa ajili ya kufanyaje, ya kunisaidia kama ikitokea mimi nimefanyaje, nimejifungua. Aziza pia alikuwepo, na kwa kipindi kile nilishaanza kuruhusiwa kuwa na mtu wa kufanyaje, wa kuniangalia. Nilikuwepo na binti mtu mzima kidogo ambaye kidogo anajielewa. Basi siku zikaendelea kwenda. Sasa mimi nimekumbuka presha inapanda sana, kwa sababu naona siku za kujifungua zizakaribia, alafu pale sijui maamuzi atapotolewa. Kwa hiyo mimi yangu ilikuwa ipo juu juu, ipo juu juu, nakwambia ukafika mwezi wa nane baba, mimba linaendelea kuwa kama hivyo ninavyokwambia, ile mimba limimba kweli.
Sio mchezo hivyo. Yaani mpaka watu wanaona kama mimba inanyanyasa, watu wananiambia "Uzae hivyo upumzike."
Mimba kubwa.
Soko ilo tumbo.
Una mapacha labda mapacha sita.
Tumbo kubwa anavyokwambia.
Mhm.
Nikaendelea kukaa, nikaendelea kukaa, ile nifika haikufika zile wiki 30 na ngapi zile haikufika.
Mm.
Hiyo siku tumetoka kula tumekaa zetu hivi, akaja nani? Akaja huyu binti.
Mm.
Akaniambia hivyo, unategemea utazaa mtoto wa aina gani? Nikamwambia mimi mtoto yoyote tu atakapotokea mimi freshi, lakini kwanza sijui Shadia, lakini sijui huko mimi nitaambiwa nifanye kitu gani.
Shadia huyo. Mm. Mm.
Tumemaliza kupiga ile story, nikawa nimelala kama dakika 26 hivi 25, nikawa napata njozi, yani nikawa napata njozi mtoto mchanga, alafu anatembea afu kapotea njia, amekuja kugonga kwangu, anauliza njia, afu mvua ilikuwa inanyesha.
Mm. Mm. Mm.
Basi ile ndoto ilivyotokeza vile ikanishtua kweli, nikawa nimeamka. Nilivyoamka, si unajua kuna hii mijusi ya ukutani,
Mm.
hii mijusi inakaaga ndani.
Yeah.
Ule mjusi bwana ukawa umedondoka kwenye kitanda. Sasa sijui ulikuwa kwenye mwili wangu mimi ama ulikuwa kitandani, sielewi, lakini ule mjusi ukawa umedondoka chini, nilivyowasha taa nikamwona ule mjusi kadondoka pale chini.
Mm.
Yaani mimi nilivyokurupuka ile nikakaa, ile nilikuwa najitahidi nikae, na ndio ule mjusi muda alivyodondoka.
Mm. Hii mijusi ya majumbani.
Ile inakaaga ndani, ile kitu ipo ukutani sana sana ndani.
Niliwahi kusikia story kwamba ile mijusi ni sio mizuri, yani sometimes ikidondokea kwenye chakula unaweza ukafa.
Ya, na pia wanakwambia kwamba vile yale yanakupa vitu mabaya, mashetani.
Mm.
Hata unaweza ukawa unaongea mambo yako ya msingi, lakini unakuta mtu kamtumia yule mjusi anakusikiliza kile unavyopanga lako haliendi, kile unavyopanga lako halifanikiwi.
Mm. Mhm.
Unajiuliza, kwani mipango yangu anaijua nani? Kumbe hiyo mjusi unaambiwa inakupa na kisirani na balaha, sio vitu vizuri vya kuweka ndani.
Okay. Ni ya mikosi. Okay. Nilifikiri tu kisayansi kwamba labda huwa ana sumu akianguka kwenye chakula ama akidumbukia kwenye maji inatenga.
Ala, ndio sasa hivi wanavyosema kwamba kwa wataalamu wanavyosoma wanasema kwamba ana sumu kali sana kuliko mdudu mwingine au kuliko ambavyo watu wanavyomfikiria.
Mm.
Mimi nilisikia ukituliwa kwenye bia,
Mm. Mm.
ukija ukinywa pale haupo.
Wale wajusi ni wabaya.
Ehe, umeona. Na stori nyingine alimponza Mtume yule mjusi
Ah, okay.
kwenye mafundisho. Kama wewe Muislamu wasoma hadithi za madrasa, yule mjusi alimpoza Mtume.
Alipokuwa kwenye pango kule.
Akampoza Mtume, Mtume akauliwa.
Mhm. Sawa, kakudondokea mjusi pale ulipo.
Akawa amedondoka kitandani, amedondoka chini.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Mm. Sasa mimi nikamwona katulia chini, nikawasha taa, nikawa nimepigiza pembeni mwa kitanda, siku na mle utatoka, maanake ule mjusi angetakiwa atembee.
Mm. Mm.
Atembee, yule mjusi katulia pale pale, jusi nene alafu
Mhm.
niko pale pale, niko pale pale, mimi yani nikashusha hivi na nini na la kujifunikia ili kidogo nimguse labda na ile ncha labda atatembea. Kweli alivyoguswa akawa ametembea, ameenda mbele ti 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 ti, kafika kule mbele kabisa, kaondoka zake.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikawa nimerudi, nimechukua simu yangu sasa naingia kwenye mtandao niendelee kuangalia mambo mengine, biashara nini, Instagram, niendelee kujipa burudani, kwa sababu ile hali pia ilikuwa inanichosha kulala.
Mm.
Kuna muda nilikuwa nachoka kulala.
Mm. Mm.
Hata simu yangu ilikuwa kwenye hizi nini wanaziita draw za kitanda, draw zinazokaa pembeni ya kitanda, wenyewe wataalamu sio waziita, umeona?
Okay. Bed sheet.
Ehe, umeona hivi vile ninavyoendelea kuvuta mkono ili niifikie sasa, najivuta na mimi mwenyewe mwili wangu ili nifikie pale, nikasikia kitu kama kichomi kimenipata kwenye sehemu ya ubavu.
Mm. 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 Mm.